Omba Mwenyezi Mungu aibariki Kenya yangu, kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina.
Haya, wananchi, God is good and all the time. Siku ya leo ni siku ambayo tumechukua serikali yetu ya ndani ambayo inajulikana kama Madaraka Day. Baada ya kunyanyaswa na wakoloni, baada ya kunyanyaswa na wakoloni katika njia ya kuchukua uhuru wetu, ndio tukaunda siku ya leo kuwa siku ya serikali yetu ya ndani. Kwa hivyo kama wananchi wa Kenya leo tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga ambaye ni rais aliyechaguliwa na Wakenya kwa kura nyingi, na tukiongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka na kiongozi Moses Wetangula na viongozi wale wengine, tumesema hivi kama wananchi wa Kenya na wana CORD na wananchi wote ambao wako Nairobi, siku ya leo tutafanya sherehe zetu hapa, na ninawashukuru kwa kuja mkiwa wengi sana. Kwa hivyo muundo wetu wa sasa na siasa yetu na uongozi ni kuunganisha Wakenya kuwa kitu kimoja. Hatutaki kuona Mpokomo, Mkamba, Mjaluo, Mdigo. Tunataka kuona sura ya Kenya. Hiyo ndiyo maana ya Madaraka Day. Na kwa sababu tutaongea mengi, ninataka sasa nimuite mheshimiwa ambaye ni katibu mkuu wa chama cha KANU katika Kenya, chama DJ, ngoja bwana, control hiyo kitu yako. Chama ambacho kimekubali kufanya kazi na CORD mpaka kuona Wakenya wamekombolewa. Kwa hivyo namuita Mheshimiwa Nick Salat aje hapa tusalimie.
Haya, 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 haya. Wakenya wenzangu mupo? Sijasikia mupo? Hii ni nchi yenyu ama si yenyu? Ni yenyu ama si yenyu? Muko na haki ya kuuliza haki yenyu ama hamuna haki? Bas, the Right Honorable Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, waheshimiwa ambaye wako hapa, maseneta, mimi niko hapa vile mumeona ndani ya Jogoo Kamele, na nimekuja kuungana na Wakenya wenzangu kwa siku hii muhimu, siku ya Madaraka Day, hapa kwa ukumbi wa Uhuru Park ambaye jana wengine walijaribu kukataza sisi. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Basi na tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba yale mahitaji ama yale lengo letu kuu ni kuhakikisha ya kwamba mambo ya IEBC, mambo ya IEBC hiyo lazima ibadilishwe. Mimi nataka kuwaonyesha vile tunamaliza IEBC. Wekeni mkono namna hii. Shikilia mimi. Weka hivi. IEBC unaweka chop chop chop. Haya, IEBC bado haijasikia.
Saa ile tunazungumza juu ya IEBC, unasikia tena Supreme Court iko na shida. Supreme Court! Ehe. So iko institutions ngapi? Mbili. IEBC, Supreme Court. Mimi kama Secretary General, Mimi kama Secretary General, sikieni. Leo mimi ningependa kusema hivi. Kwa Uhuru, kwa ile sherehe ambayo ilikuwa Nakuru, ambayo iliongozwa na Rais Uhuru, Deputy President Mheshimiwa William Ruto, ningependa kumkumbusha kitu moja, ya kwamba 2008 kulikuwa na katiba Kenya hii na watu walipigana. Hapana kutuambia ya kwamba ati tufuate katiba. Saa ile watu ambao walikuwa wanapigana Kenya hii hakukuwa na katiba. Hakukuwa na katiba. Ndio tunasema ya kwamba kama Wakenya wamekubali ya kwamba IEBC lazima ibadilishwe ili tuende uchaguzi ambaye iko na haki na uhuru, lazima usikie malalamiko ya wananchi. Kweli rongo? Kweli rongo? Haya, nikienda kuketi vile Mheshimiwa Muthama amesema, hatutakubali. Na mimi nasema ya kwamba hata Monday ijayo bado tuko hapo hapo. Tuko wapi? Hapo hapo. Mpaka wakubali ya kwamba tuketi chini na tunene. Kwa haya machache na mengi nimesema IEBC, Supreme Court. Thank you.
Haya, makofi kwa Mheshimiwa Salat. Wananchi watukufu, wananchi watukufu, kama mnajua siku ya leo dunia nzima inatuangalia, si ni kweli? Na sababu tuko na baba, vile imeongelewa kule Nakuru, tunataka baba haje hapa na yeye aongee ili dunia iende sambamba. Wangapi wanakubali? Kabla ya